Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mahaba ndindindi ndio naweza kusema kwamba ndio msemo wa mwezi huu, msimu wa wapendanao, msimu wa Valentine. Sasa bwana, kama hujapata baby, basi Mungu atakusaidia utapata baby mpya. Juma Lokole bwana, bila kupoteza wakati ameweza kutoboa siri kuhusiana na mahaba kati ya Zari pamoja na mchumba wake mpya, na unaambiwa kabisa kwamba Juma Lokole ana ubuyu exclusive, na aliweza kusema kabisa kwamba kuna kitu ambacho au sio, kuna kitu ambacho anataka kukizungumza kuhusiana na Zari pamoja na maisha yake, au sio? Sasa ni kwamba Juma Lokole ni kwamba ameweza kuzungumzia kuhusiana na sakata zima la Zari kuwa na mahusiano na mtu mwingine. Akaandika, wacha inyeshe tuone panapovuja. Anaitwa Zari kiboko kabisa. Ingia kwenye akaunti yake yetu ya YouTube Wasafi Media, au sio? Haya, sasa akaandika kwamba inawezekana kabisa kwamba pengine Juma anajikomba, lakini sasa inasemekana kwamba kuna kitu ambacho anataka aweze kukizungumza. Lakini jana nikajaribu kuingia katika YouTube ya Wasafi, kwa bahati mbaya sijaona chochote. Sasa kuna kitu ambacho Juma Lokole kwa anataka kuzungumza, lakini bwana inaonekana kabisa kwamba Juma Lokole amefeli. Hajazungumza chochote ambacho kinaendelea. Sasa ameandika mahaba ndi ndi ndi. Sasa mahaba ndi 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 akaweza kuweka picha tatu ambazo zikimuonyesha Zari akiwa na jamaa yake huyu mpya, na tunaona kabisa kwamba walikuwa sehemu tofauti tofauti wakiwa wamevaa nguo zao wamependeza. Sasa baada ya kuandika hivyo Juma Lokole, mwingine Esma Platnumz akaandika, jamani mwacheni, mimi nimependa ili mradi ana mapesa yake kijana mahaba ndi ndi ndi. Sasa bwana, hii ni siri nyingine inaweza kuvuja kwamba huyu Esma Platnumz anaandika kwamba jamani mwacheni, mimi nimependa ili mradi ana mapesa yake. Unaona, ili mradi ana mapesa yake, maana yake ni kwamba anamlea huyo mwanamume wake mpya. Yaani kila kitu anagaramika yeye. Au sio? Kwa hiyo akaandika kwamba mahaba ndi ndi ndi, maana yake ni kwamba ili penzi bwana ni feki bwana. Inaonekana kabisa kwamba Zari inawezekana kwa namna moja ama nyingine katoa mpunga mrefu sana kwa ajili ya kuweza kufake maisha hapa. Na pia sasa basi ni kwamba Esma Platnumz naye pia ameweza kutoboa siri nyingine. Inawezekana huyu jamaa ambaye unamwona na Zari ni kwamba ni kibenteni tu, kwa sababu kitendo cha kusema kwamba ili mradi ana mapesa yake kijana mahaba ndi ndi ndi, maana yake majukumu ya kijana ni mahaba. Mambo ya pesa mwachie Zari, au sio? Kwa hiyo ndo hivyo. Sasa mmoja kaandika afu wewe bado upo single, Esma Platnumz. Mwingine anasema kwamba Zari has a star to be loved and she's not interested in money because she's rich already. Haya, na inaonekana unaungana na Esma. Mwingine kaandika Esma sema umependa kibuno cha wifu tukuelewe chima. Haya, mwingine kaandika kwamba kwani kuna mtu kamshika acha wenge. Mwingine kaandika kwamba Zari is rich, she could have been your best sister in laws for sure. God plans ahead. Kwamba huyu Zari ni tajiri na huyu ndio wifi bora, ambaye inaonekana kabisa kwamba ni wifi bora kuliko mawifi wengine wote. Mwingine kaandika kwamba Esma sema wote wana mahela yao na si eti kijana ana hela yake, wote wawili wana madolari tupu hapo. Mwingine andika kwamba hey, I'm asking if you can kwamba anamwambia aweze kuweza kumtafsiri kwa Kiingereza. Mwingine kaandika kwamba shida ni why Diamond akiwa single na yupo single, ukiwa na fununu yupo fulani naye vipi King vuta King bye huyo. Mwingine kaandika kwamba we kwani shida yako ni kama anataka kwenda sambamba na baby daddy wake au sio? Kwani shida yako nini Esma Platnumz? Haya, mwingine andika kwamba Esma uchelewe kumuiba maana umechunda. Anti Yuda una nyota ya Msizwa na Petit Mane. Hawa ni wapenzi wa Esma Platnumz. Kwa hiyo mambo yamekuwa kama hivyo. Haya, mwingine akaja akatoa maoni yake hapo chini na kuandika jealousy go kill you finish with the ex sister in law, kwamba wivu utakuua bibie, usio. Na akaandika kwamba ni wicked. Haya, mwingine akaandika kwamba you jealous because none of your ex was rich, kwamba una wivu kwa sababu hakuna ex wako yeyote ambaye ni tajiri. Mwingine anasema kwamba thank you, if it's her she should just keep quiet. I fail to understand why this family doesn't know to mind their own business. Eish. Mwingine anasema kwamba Esma ila anaturusha roho, au sio? Kwamba sema yeye atakuwa anaturusha roho. Mwingine anasema so she can stay away from your brother. Akacheka kwamba inawezekana akakaa mbali na kakako. Mwingine anasema lini Dai aliposti mtu wake humu jamani, kwa hiyo na Misa naye anaforce kwa Rick Ross ili kumrusha roho Dai. Hatari. Kwa hiyo ndo mpigano, yani mvutano hapa na pale unaendelea. Esma akamjibu shabiki mmoja akasema waja bwana, ukimsifia shida. Usipomsifia una roho mbaya mwe. Kweli viumbe wazito ndo vizuri atusaidie majukumu. Wifi yangu atakage maskini kama mimi sasa, au sio? Akisema kwamba akimsifia shida, akimponda shida. Sasa anasema kwamba ni kwamba anasema kwamba huyu kijana inaonekana anamsaidia majukumu Diamond, au sio bwana? Na inaonekana kwa namna moja ama nyingine Zari hataki watu maskini kama yeye. Kwa maana yake ni kwamba Zari anapenda watu wenye pesa. Sasa huyu jamaa anaonekana kama pengine hana pesa. Jina lake inaitwa GK Chopa. Chopa GK. Ukienda kwenye Instagram page yake, kwa wengine wanajiuliza huyu jamaa ametokea wapi? Mbona tumfahamu bwana? Imekuwaje? Mwingine anasema kwamba haya, matusi ameanza kuwa mengi sasa. Ngoja ni skip. Mwingine anasema kwamba Mama Tina mpenda hatari, Juma kaa kwa kutulia hayakuhusu sawa. Zari akaweka emoji ya love. Mkisema ila huyo kaka jamani, huo mdomo kama hii emoji. Kwa kaka emoji inayofanana na huyo jamaa. Mwingine anasema Zari yuko South lakini anakosesha amani watu wa Bongo, kwamba yuko South Africa lakini anakosesha watu wa Tanzania. Mwingine anasema kweli mtu hawezi bishi bila ishi bila hapana jamani. Otea amemaanisha kitu gani? Mwingine kaandika kwamba kwani hamna audio ya kucheka to comment jamani? Kwamba hakuna emoji ya kucheka. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.